Asante sana mkurugenzi. Baba Askofu Mkuu, karibu sana uweze kuzungumza na watu wote.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma na mmoja wa wajumbe wa bodi ya benki, Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Musomba, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waheshimiwa mapadre, watawa, waheshimiwa wakurugenzi wote, wafanyakazi wote wa benki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Hamjambo. Awali ya yote napenda kuanza kwa kumshukuru Mungu. Kwanza nikiwakumbuka wale ambao walikuwa na wazo la kuanzisha benki ya Mkombozi. Wazo hili limeibuliwa na Baraza la Maaskofu wa Tanzania, likafanyiwa kazi na mwaka 2009 benki ikazinduliwa rasmi. Imeanza kwa mwendo wa taratibu, lakini mwendo wa kuweka mizizi na kujiimarisha. Aidha, nawashukuru wote waliohusika katika kuisindikiza benki iweze ikajijenga na kutoa huduma inayostahiki. Kwa namna ya pekee nimtambue na kumshukuru Mama Ludwina Lupembe ambaye alikuwa mkurugenzi wa kwanza wa benki hii ya Mkombozi. Ametuwekea msingi mzuri na juu ya msingi huo tunajenga. Naendelea kumwombea afya njema na ushiriki mzuri katika shughuli za kanisa na ujenzi wa jamii. Natoa pongezi kwa benki yetu ya Mkombozi kwa safari ambayo imefanya na kwa mwonekano ambayo imeufikia wakati huu, ikiwa na matawi 13. Ngeweza mkasema tungetegemea kwa miaka 13 iwe na benki, iwe na tawi katika kila mkoa na kila jimbo. Lakini tuwe realistic. Hii ni benki ambayo imeanzishwa kwa mitaji ya watu wadogo wadogo ambao wamewekeza kidogo kidogo na wakiwa pengine na uelewa mdogo wa jinsi benki inavyofanya kazi. Wengi ukiwauliza walipokuwa wanawekeza walielewa nini, watakwambia tulielewa kwamba tunawekeza na baada ya miezi michache tutaenda kupata gawio. Benki hazikui namna hiyo. Na anayewekeza benki anajikita kama mmiliki, kama mdau, kama mmoja wa wale ambao wako tayari kutolea sadaka, kuwa na subira na kuiona benki inakuwa, inaimarika, inatanuka na inajizatiti ili iweze kuendelea kutoa huduma ambayo inakidhi matarajio na viwango vinavyotakiwa. Niwapongeze kwa namna ya pekee kwa hayo matawi 13 ambayo mmetushirikisha, lakini kwa namna ya pekee niwapongeze kwa kuingia sasa katika makao makuu mapya ya benki hii. Aidha niwapongeze parokia ya Mtakatifu Yosefu Ili jengo ambamo benki imepata makao yake makuu halikujengwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Imejengwa na parokia ya Mtakatifu Yosefu. Na kwa hiyo atakayekuwa anapata mgao au malipo ya uwekezaji atakuwa parokia ya Mtakatifu Yosefu. Lakini na mimi nikuambie kwamba tutakula sahani moja. Pongezi nyingine zinaenda bado kwa benki ambayo imekuwa na muono wa mbali na mpana. Benki imewatazama watu wa kawaida, watu wadogo, na ikajua wako wapi. Mathalan, nitaje tu jambo moja, ule muono wa kutambua kwamba jumuiya ndogo ndogo ni kigezo muhimu cha kuwasiliana na kufanya kazi na waamini wa Katoliki ni muono ambao una upana mkubwa. Niendelee kuwatia moyo na kuhakikishia ushirikiano wangu katika kulifuatilia hilo na kulifanya lilete matunda yanayotakiwa. Kati yenu mliokaribishwa katika dhifa hii wako madekano wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dar es Salaam inazo dekania 15 na sina hakika ni wangapi wamefika, lakini naomba wasimame. Ndio wamefika wachache, watano, sio haba. Wako sita eh? Na wewe pole, wako sita. Basi naomba niwashukuru ninyi mliofika. Ketini. Niwasihi mpeleke hamasa kwa madekano wenzenu, lakini pia katika dekania na parokia zenu muhakikishe kwamba watu wanaendelea kuielewa, kuipenda na kuimiliki na kuitumia Benki ya Mkombozi. Kama mlivyosikia katika mazungumzo ya walionitangulia, mmesikia kwamba benki hii inalenga pia taasisi za kanisa. Na kati ya taasisi za kanisa kuna maparokia, lakini kuna mashule na kuna taasisi zinazotoa huduma za afya, mahospitali, vituo vya afya, madispensari na kadhalika. Napenda kuwaalika na kuwaomba hao wanaofanya kazi katika asasi hizo, parokia, mashule na vituo vinavyotoa huduma za afya, muimarishe umiliki wenu na ushiriki wenu katika shughuli za benki yetu. Muione kama yenu, muitumie kama yenu na muisaidie iendelee kutoa huduma ambayo inaendelea kuimarika. Nitoe neno la matashi mema kwa benki yetu. Tunamwomba Mungu azidi kuwajalia hasa wale wote wanaohusika ndani ya benki, muwe na moyo wa uadilifu, moyo wa ubunifu, moyo wa kujituma na moyo wa kujali. Mmeaminishwa amana za watu, hakikisheni kwamba hizo amana ziko salama na kwamba hizo amana zinazaa matunda yanayotarajiwa. Aidha, niwaombe muendelee kujipanga kusudi benki yetu iendelee kuenea. Pamoja na kuwa na wakala, lakini wakala wawe ni kama kianzio katika maeneo ambapo hatupo bado. Tuweke mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba benki hii inafika katika kila jimbo, katika kila mkoa, na ikiwezekana, ikifikia hatua fulani, benki hii iweze kujitutumua na kuwekeza hata nje ya taifa letu na nje ya kanisa la Tanzania. Naomba tu niwashirikishe kwamba takriban mwezi wa 4 mwaka huu nilipata simu kutoka Malawi wakiniomba nijaribu kufacilitate kusudi benki ya Mkombozi iende kushirikiana na Baraza la Maaskofu la Malawi kuanzisha benki ya Baraza la Malawi. Sikuifanyia kazi hiyo kitu. Sio kwa sababu nimepuuza, bali nilizingatia kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunayo a very strong base hapa nyumbani kabla hatujajitutumua kwenda nje ya Tanzania. Hiyo nafasi ambayo niliikataa wamepewa Centenary Bank ya Uganda, nao wamekwenda. Lakini Centenary Bank ni kaka zetu kwa mbali, ni benki kubwa ambayo Uganda inaheshimika na kutambulika. Ombi langu ni kwamba Mkombozi Bank igeuke kuwa ni Centenary Bank ya Tanzania. Na ili hilo lijiri, ni lazima wewe na mimi tuhangaike, tujitume, tujitose na kuifanya hii benki ipige hatua zinazotakiwa. Nimalizie kwa mwaliko na himizo. Hii benki imeanzishwa kwa ajili ya kuwahudumia sio tu, lakini kuwahudumia hasa wadogo, na yeyote anayejikuta katika mazingira yanayo mwelemea, huyo ni mdogo. Na siku hizi wako wadogo kule Hanang. Ni tumaini langu kwamba benki yetu itakuwa ni moja ya zile benki na zile taasisi ambazo zimenyosha mkono kuonyesha mshikamano na huruma kwa wahanga wa Hanang. Niwashukuru tena kwa mwaliko wa siku ya leo. Niendelee kuwaombea na kuwatakia wingi wa neema na baraka za Mungu. Benki yetu isitawi, iimarike na izae matunda yanayoakisi utawala wa Mungu. Asanteni.
Makofi kwake Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi